Serikali imepata hasara, Watanzania wamepata hasara, kiwanda hakifanyi kazi. Wachawi tu. Mmoja wapo mimi nimekitia hasara Tanzania. Matunda sasa hivi yanaoza, mananasi, kiwango pale yanaoza, yangepelekwa pale. Wachawi hao. Wanaweza kufanya chochote. Nilikuwa nafanya kazi kwenye mashine ya mzee mmoja pale kwa Korogwe, kaulize, watakwambia. Mzee akaniambia nimeiba. Wakati mimi sijaiba. Akaniambia umeiba. Kumbe kuna kijana akaenda kumfitia ataka ile kazi. Yeye achukue yeye nafasi ile. Nikamwambia mzee mimi sijaiba, umeiba. Ha! Nikamwambia tena unaachishwa kazi na hela upewi. Nikamwambia sasa umefika pabaya. Nikamwambia yule kijana alikuwa anataka ile nafasi, nikamwambia hii mashine haitafanya kazi, haifanyi kazi. Wote tutakaa mtaani. Nikaenda tu usiku pale kidigitali, nikawanga, nikaweka vya kuweka. Mchezo umeisha. Ilifungwa. Mpaka kesho zikahamishwa na wanawe akazileta dau. Huyo ndio mzigua. Gari lako hili litembee. Ongea vizuri na mzigua ukipita Handeni. Pitisha gari salama. Unapitisha njia Handeni, heshimu wanaoendesha, heshimu basi letu la Kidato, heshimu Hajizi. Lete magari Handeni. Heshimu Kidato, heshimu Hajizi. Haya mabasi usiyadharau. Hao jamaa wanakaa vizuri na wazee, wanawapa vitu kidogo. Peleka yutong yako au skani, bwana mwanangu, wiki moja tu ngome imebuma. Hiyo ndio Handeni. Yesu akasimama, akatuliza zoruba, upepo na bahari, nyamaza. Mwanaume wa shoka hasemi Mungu tuliza. Upepo na bahari nyamaza, vikatulia. Wanafunzi wakasema hivi, huyu ni nani? Alipoona wanauliza swali hilo, Yesu akawacha siku ile. Siku iliyofuatia, siku nyingine akaweka kikao, akawauliza wanafunzi wake, hivi watu huko mtaani wanasema mimi ni nani? Oh, wanasema wewe ni nabii, mara mtume, mara sijui nani, sijui nani na nani. Mmemaliza ndio hayo tu. Sasa tuachane nao. Bwana mwanangu, je, mnanichukuliaje mimi? Tuachane na huyo. Na nyinyi wenyewe mnanichukuliaje mwanangu? Wanafunzi wakapamoja tukae kikao, wakakaa kikao, wakaleta majibu. Wakasema sisi tumetambua wewe ndiwe Kristo mwana wake Mungu. Yesu akamalizia pale chini, mna heri. Kumbe mmelitambua, nilifikiri mwanangu nyewe mambwiga, kumbe mna heri mwanangu, mko gado. Mmetambua mimi ni mwana wake Mungu. Yesu hajawakataza mimi sio mwana wa Mungu, mna heri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kusema maneno haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata aliuliza swali na kuhani mkuu. Wala kuonea watu wanakupiga. Asema, wewe wasema. Tueleze. Wewe ndiye mwana wake mtukufu Mungu. Yesu akawajibu. Aliwajibu vizuri sana. Marko 10 aliwajibu. Kuanzia 60 mpaka 64 Yesu aliwajibu. Akamwambia mimi ndiye. Ndiye nani? Mwana wake mtukufu ni mimi. Alafu sasa Yesu hajawahi kusema yeye ni Mungu. Ni kwenye mihadhara mimi nawaambia kwa mkitoka kuweka mihadhara na mimi tuweke hela hapa. Eti Yesu hajawahi kuongea popote Yesu ni Mungu. Yeye ni Mungu, hajawahi kusema. Kaulizwa swali, wewe kama ndiye mwana wake Mungu, ni mtoto wa Mungu, sema. Akasema mimi ndiye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Anaweza kuondolea mateso uliyokuwa nayo, tatizo lako lolote, shida yako tena kutesa, anakuondolea yoyote ile. Mimi ameondoa matatizo mazito, HIV akaniponya. Ndio maana nikaritadi nikaja kwa Yesu. Kanuni mbili, mambo mawili nilimpa Yesu na nilijiapiza pale gerezani. Wallahi wa billahi taufiki, kama Yesu atanitoa gerezani, mashahidi watano, kielelezo juu CMG, niachiliwe, atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi. La kwanza. La pili, ngoma hii akiiponya, wallahi nitamwita Mwenyezi Mungu kila siku. Ukimwi hauna dawa. Yesu akapiga bao la kwanza mwanangu, pa serikali kanitoa gerezani. Ndani ya miaka 4 kamanda Manyota kaniponya. Nimuite nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haleluya. Ameniponya na anaponya watu mpaka kesho. Anafungua watu mpaka kesho. Anaweka watu huru mpaka kesho. Analinda wafuasi wake mpaka kesho. Yesu analinda. Yesu anaponya. Yesu anaweka huru. Anaweza kuondolea mateso aliyokuwa nayo. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, nikupe ushuhuda wa mwisho afu nikuombee.
Nilikuwa nahubiri mahali fulani Handeni hiyo. Wilaya yetu ya Handeni sio sehemu nyingine, hawaniwezi huku kwingine, hata kujaribu hawawezi. Hawawezi kabisa. Sasa nilikuwa nahubiri pale, wachawi wakakaa kikao. Kwa nini nawaita mende, viroboto, takataka, kunguni, chawa? Wakakasirika. Wakakaa chao, wakamfuata mtendaji wa kijiji na mwenyekiti. Bwana yeye, yule kijana anatuzalilisha. Mbadilishie kibali, mkutano wake uanze saa 6 uishe saa 10. Kesho tunataka tulete vijiji vitatu vingine viungane na kijiji hiki. Watu wafike hapo. Tuone huyu kijana anapotuzalilisha, tujue ni nani. Wazee wale wakakubali, wakabadilisha kibali, wakaja kwa mchungaji mwenyeji. Jamani, kibali chenu kuanzia saa 9 kinasitishwa. Mnapewa kibali kipya kinaanza saa 6 mpaka saa 10. Kaambia, bwana mwenyekiti, jua lote hilo watu watakuja juu uwanjani. Sasa, watakuja wazee wamesema watapiga mbiu, watawahamasisha wananchi wote waje. Vijiji vitatu na hiki kiwe cha 4. Sasa Mungu atupe nini? Baraka hizi. Tunaletewa mkutano zilikuwa mkubwa huu. Sisi tukakubali. Sawa, tukachukua kibali cha pili bwana. Ilipofika usiku saa 1, tukasikia mbiu inapigwa ngo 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 ngo, likilia lina jambo. Wananchi wote kesho njooni uwanjani muje muone mtu anavyokufa. Kuna mtu anawaita wazee mende viroboto. Njooni muone mtu anavyokufa hadharani. Tukasikiza ile mbiu, yamekuwa hayo. Hey. Tena masuala ya kufa tena. Nikamwambia hizo mechi hazina shida mwanangu. Unajua hizo kama ni mechi ni dabi. Yesu anapendaga muandalie yake dabi ndio utajua mechi zake anachezaga vipi mwanangu. Haleluya. Yesu ukitaka muone uwezo wake muandalie bonge la dabi. Na mimi kanipata kwa kuandaga dabi. Ndio mwenyewe mwanangu. Yaani kama yani kuna hata nafikiri hata shetani analalamika kwa Mungu. Nafikiri anataka kwa Mungu kulalamika. Mungu, lakini huyu kijana wako sisi hata tumlogi lakini anatuchokoza tu. Sisi tumeacha kumloga lakini kila anaposimama lazima atuchokoze huyo mtoto wako Mungu. Vipi? Haleluya. Wazee wakajipanga bwana, mbili kapigwa vijiji vinne jumla. Kesho asubuhi saa 4 bwana mwanangu ngoma nyomi, watoto wa mjini wanaleta nyomi mwanangu, ngoma imeshona bonge la dabi. Watu wako hapo, ukitaka watu wajae hapa pasipite magari pale. Waambie watu, haya, njoni muone mtu anavyokufa. Na kuambia watu watakapojazana mpaka mlimani kule, gari hazitapita hapo. Waone mtu anavyokufa, wengine nasimamia kule mlimani niwe naona. Bwana watu walijaa. Waone ninavyokufa mimi pale. Saa 5:30 wazee wanne wakatufuata pale nyumbani. Jamani, yeye mchungaji mwenyeji, mwasubiriwa kule uwanja umejaa. Tokeni. Tukatoka. Tunaenda sio mbali, kwa miguu tu. Kuchungulia uwanjani, bwana uwanja ni nyumba. Wakaniambia usishangae. Wote wamekuja, mkutano wako umeandaliwa na wazee. Nikasema na hao wazee wanataka kunifanyia hivyo. Wapo sasa, wamekaa pale chini ya mti. Pale pale uwanjani kuna mti mwembe. Wamekaa pale chini. Kama nipeleke nikawaona, sema twende. Mmoja akasema nimpeleke bwana. Anaweza kaomba msamaha yakaisha. Ngamba twendeni. Kaenda paka na karibia, nasikia harufu za ubani, udi pananuka, tunguli tupu, uganga mtupu. Wamefanya vitu vyao pale, wazee wameweka pale. Nafika pale na jamani mpisheni apite. Napita pale. Ha! Wameweka majamvi, tunguli zimetolewa, wamevaa manguo meusi na mekundu. Na mimi nayajua kwenye uchawi mavazi yale, mavazi ya mauaji. Waganga wakivaa hivyo maana yake wamekuja kwa shughuli moja ya kuua. Nikasema hapa hapa hamna shida. Mimi niko na Yesu. Kama Bwana Yesu, unaona jezi zilizovaa jamaa? Hizo jezi mwanangu, mechi za dabi hizi. Jezi za dabi mwanangu hizi. Mimi nikawasalimia wazee Kizigua pale. Nikajitambulisha Kizigua. Maana Kizigua lazima ukiongea kwetu sisi, ukienda kama ni Mzigua hutaki kuongea Kiswahili. Unaongea Kizigua kitupu, kajitambulisha pale. Haya bwana. Wakaniuliza Kizigua, wewe tangu ani we? Wewe Mbanga, tangu ani we? Wanaitwa nani wewe kijana? Kama mimi naitangwa Mhada, mwanamze Sano Nkondo, fundi luku wakaya kwa msisi ya tumba. Kolodi yangu ni mpulumbu sempulumbu. Wazo wakaitikia heye nchindeni ni mzigo la zigo. Haya Mbanga chigambile. Kwiza hano agaze. Nikawaambia hivi, kama kuna mwanaume hapa aje tukakae kwenye viti vya wanaume.
vya wachungaji kule. Ha! Akasema we mahada wagaza hivyo. Hebu kwa vilikize vyeni si vile vyeni. Hebu rudia tena mara ya pili, sijaelewa vizuri. Nikasema kwa Kizigua, kama kuna mwanaume hapa anayejiona ni mwanaume, aje tukakae kwenye viti vya wachungaji pale. Ha! Sikilizeni wanawake mlioko hapa. Naongea kama mwanaume nawakilisha. Mwanaume akikuudhi, usimtukane tusi lolote. Mwambie hivi, kwanza we ni mwanamke kama mimi. Ha! Ay. Unasemaje? We ni mwanamke tu kama mimi. Mimi? Hilo neno sio kamwambia mwanaume. Ni kosa la jinai, kosa la kiufundi. Yule mzee mwenyekiti wao akasimama akasema, tate afile kuzibu sinati kuiva mgosi mjima katukanwege vino. Yaani tangu amezaliwa hajawahi kuona mtu mzima akitukanwa kwa tusi hilo. Akainama akashika mchanga, alafu akaulamba akaupitisha shingo kama wewe mwada. Wallahi wa billahi taufiki we mbanga dikegila ni ukatawi mjima miselekwe. Akaniambia jua likizama ni mzima, mimi sikuzaliwa. Nikamwambia chonede leo gukugwegembe gukwelekwa. Nikamwambia mimi tutaona kama umezaliwa kama umedondoka kama embe au umezaliwa kitajulikana leo. Nikapanda jukwani mwanangu sita kasoro kama dakika 10, nikamwambia nipe mic mwanangu, mtoto wa kitanga nyuma ya mic. Jeuli kaanza kutokota kama kisafu kichatoa tuibubu za nazi za Azam. Wasiguloga pana jeuli yatakupwata. Yaani jeuli inachemka. Nikasema wachawi wote duniani ni mende, lakini walioko kwenye uwanja huu ni mamende majike tena ya chooni na yana ujauzito, yamepelekwa leba, nesi kawatoroka, pumzi imewaishia, wanasubiri kufa. Wanawake wote uwanjani walishika kichwa. Ha! Tate Filode Mwanga kafa kale. Wakasema yule kijana amekwisha kufa tayari, kajitangazia kifo. Mimi ngoja wanawake kaza kulia, oyo bwanganyu wewe yule akakaliswa mbwani mwana yuno. Wanaanza kulia. Nikaanza kuhubiri neno kwa dakika chache tu, kama dakika 10 tu. Alafu nikasema niwaombee leo, nataka muone Yesu uwezo wake. Nikaita watu kuombewa. Uwanja umejaa, hakuna aliyesogea hata mmoja mbele. Akaja yule mzee peke yake akasimama hapa mbele. Akaniambia, bwana, kama hawataki kuja niombee mimi. Nikamwambia haina shida. Biblia inasema mbinguni kuna furaha kwa mwenye dhambi mmoja. Unatosha, haina shida. Moyoni nikamwambia Yesu, kapteni wao keshafika. Dabi ndio inaanza. Hapa mzee kamanda kabakawa mwanangu. Nimeukanyaga namba 10 la nguvu la Yesu. Unajua timu yetu sisi bwana inaongoza kwa magoli, haijawahi kufungwa na haijawahi kutoa draw na timu yoyote. Na Yesu kalisajili kupitia usajili wa dirisha dogo mwanangu. Niko namba 10 na troti tu. Sina wasiwasi. Nikipiga namba 10, pasta wangu Kangala akipimina majalo tu kwa kichwa tu. Ngoma inatikisa tu. Nikamwambia haina noma mwanangu, hiyo captain mpira ukakaja kwa center mwanangu. Ngoma likaanza, nikaanza kuomba, sikufikisha dakika 5 Yesu hakutaka niumize koo. Mzee alirushwa juu size ya vichwa. Sijui alipiga mtama, mimi nikifika mbinguni lazima nimuulize Yesu. Nikifika mbinguni lazima nimuulize, bwana mwanangu pale ulipiga mtama au ulibeba? Hebu nipe, hebu nitonye Yesu, nikupe tano za nguvu papa, mwanangu huko gado. Mzee alirushwa ngoma za juu na mnefa akadondokea kiuno pale chini pa. Alipodondoka chini akageuka akawa mbwa. Nikakaa fresh mwanangu. Shakwa dogi mwanangu, hii noma hii. Anakujaje mzee? Nikasema hapa mambo ya taekwondo sasa, paka makawa akija anakula zake pa. Zinaendelea hapa mambo ya taekwondo yatembee sasa hapa. Mzee akatafuta njia bwana. Watu binadamu walianguka. Kumbe bwana watu unakaa nao unapatana. Ukigeuka hapo ulipokawa mbwa wewe mwenyewe. Sasa binadamu atadondoka hapa. Yaani wewe tu uliyekaa nao hapo ugeuke uwe mbwa fanya wow, we. Binadamu alilaliana likaanza kuondoka lile mbwa. Likaenda kwenye nyumba. Mama mmoja anasikia kelele, anatoka nje, anaangalia mbwa linakuja, mama kulie. Wazigua mambwa tunaita kuli. Mama kuli ndo likaingia ndani. Likaingia chumbani, likapanda kitandani, likafa. Vijana wakafika pale, wakalifunga kamba, wakaliburuza mpaka uwanjani. Sikiliza, maduka siku ile yaliachwa wazi, nyanya watu waliziacha, watu wakakimbilia pale kuja kuona mzee fulani kageuka kawa mbwa.
Akawekwa pale jukwani pale juu. Nikaanza kuomba, lile mbwa likazinduka tena. Likaanza kuruka kwenda kule kwa watu, likakimbia. Wakati linakimbia, watu wote chini wanalikimbiza, likaenda karibu na nyumba yake. Hivi na pale kwenye magari, likadondoka hapa. Likageuka kutoka mbwa likawa yule mzee. Kalala chini lakini kafa. Mzee ndio mwisho wa maisha yake, kafia pale. Mimi niko jukwani kule, taarifa naitoa mchungaji, yule mzee si alikuwa mbwa kageuka kule na manguo yake meusi na mekundu vile vile na kadondoka chini pale nyumbani kwake, kafa. Nikamwambia yes. Yesu kafuta ushahidi, kaenda fia kwake. Angefia hapa hapa jukwani ningeshtakiwa mimi, kafia kwake. Huo msiba huo unazungumzika. Yesu kafuta ushahidi bwanangu, kafia kwake. Mkutanoni kwetu hakuna msiba. Haleluya! Huyo ndiye Yesu ambaye anahubiri habari zake. Pale Usangi, waulize wa pale wa Usangi. Nikiwa Usangi pale, mganga mwingine akaletwa akaja mpaka uwanjani na vifaa vyake. Pana uwanja wa mpira Usangi. Mimi wanaongea hadharani, watu wa Usangi najua wapo. Kaulizeni. Watawaambia. Pale pale kwenye uwanja wa mpira pale, stand iko hapa hapa. Mpira kwa kati, mzee kaja na tunguli zake kaweka goli lile la kule, la upande ule kule, nikawa upande huo huku. Katoa tunguli zake, vijana wanamshangilia. Haya, leo tutaona live. Kabla oya kama kawa dabi hizo ndio zitafuta hizo. Mpira ukawekwa, mzee kaweka tunguli zake kachoma ubani. Ule moshi wa ubani wako ulivyompiga tu, mzee akaanza kulewalewa, akaanza kutapika. Kadondoka chini flat, yuko hoi. Wanabeba wanapeleka kwenye hospitali ya Usangi pale juu, yuko hoi. Tukiwa nyumbani tumeshaenda kutoka uwanjani, tumepumzika pale nyumbani na mchungaji, gari ya hospitali ikaja na daktari. Mchungaji, samahani bwana baba mchungaji, tunakuomba na huyo mgeni mhubiri wetu twende hospitalini, kuna wagonjwa wamezidiwa. Twende mkawafanyie maombi. Kwa sababu hamna shida bwana. Tukaingia kwenye Land Cruiser hospitali ile bwana wangu. Piga kishoka kubwa kuliko. Mambo ya Yesu mwana wangu mpaka hospitali. Tunashushwa pale tunaingizwa kwenye ile wodi. Tukaombea ombea wengine sasa, huyu yuko kazidiwa choni zaidi kwa huyu. Kumfika kumwangalia, ha? Huyu si ndio yule kwa ameweka matunguli kule huyu? Si ndio huyu? Nikamwambia daktari huyu hapana. Ndugu zake, mke wake na wanae. Mchungaji, muombe ndugu kama huyu anataka kuja kuniua mimi. Tunakuomba. Kaambia basi hamna shida. Subirini. Nikaweka mkono, Bwana Yesu, naomba urudishe ufahamu wake, nimpe maelekezo ya kufanya. Akikataa ondoa mzigo wako. Nikaomba mara moja, yule mzee akapata ufahamu. Kwanza nimwambia kwanza chomoa drip zote. Mchungaji drip, daktari sasa, mchungaji drip unaona zinakimbia kwa nguvu, ukizitoa hizo kama wewe chomoa. Akachomoa drip, kama wewe achana naye. Hizo drip achana nazo. Mimi najua zinaenda wapi hizo, achana nazo. Hapa kuna mapepo tu hapa. Akapata ufahamu kabisa, mzee. Mimi ulikuja kuniloga pale uwanjani. Ni wewe? Kama ndio mimi. Hapa chabadilisha nguo. Nikamwambia ni mimi. Sasa habari ndio imekupata kitu gani? Mchungaji naomba unisaidie. Nikamwambia chagua mawili. Unaokoka, mikoba unaleta, usibakishe tunguli hata moja, tuitie moto uwe mzima. Hutaki, naondoka hapa namwambia Yesu amalizie mzigo, nitakukuta hela madukani. Akaniambia baba mchungaji usiombe hivyo, mimi mikoba yote mama nani kaleteni. Nikamwambia usitume mtu, utaenda kuchukua mwenyewe utaleta. Nikamwombea akasimama, kakalete mikoba. Usipoleta kesho halizami umeondoka. Akaniambia mchungaji, naenda leta usiku huu huu, halafu moja mbili silali kwangu, nakuja lala kwenu. Kwa nini sasa hii hali ikinijia usiku nitakufa? Nilale karibu na nyinyi. Nikamwambia njoo. Akalala sitting room kwenye makochi. Kalala na blanketi lake hapo. Asubuhi kukakucha, kaleta mikoba yake yote. Kesho asubuhi mchana saa 8 mikoba kichwani, alienda mingine kuchukua shambani. Bandika kichwani, tukaongozana naye uwanjani. Watu wote, hey, jamani mzee kabeba mikoba yake mpaka uwanjani. Nikasema jukwaa, jamani, jana kulikuwa na mechi hapa. Sasa timu ya upinzani hapa, kapteni wao huyu hapa, vifaa vyake hivyo hapo, jezi zake hizo hapo. Sasa leo amefeli, tunampa kibiriti na mafuta ya taa, atie mkoba, anahamia, tunamsajili kwenye timu ya Yesu. Akatia mikoba yake moto pale, kaambia kwa Yesu. Yesu anaweza kufanya jambo lolote hata leo. Simama kwa miguu yako nikuombee. Sogea hapa mbele. Tatizo lako lolote ambalo limeshindikana kwa madaktari, kwa waganga, lete kwa Yesu. Nitaomba hapa.